Naamini kila mtu sio mgeni na yale majani ambayo huwa yameotaota ovyo tu huko nje. Hakuna mtu ameyapanda, hakuna mtu anayehudumia kwa maana ya kuweka mbolea au kumwagia maji. Na yale majani huwa yanaota nyakati zote, kipindi chote katika mwaka. Hata wakati wa kiangazi ambao ni jua kali kabisa, lakini unakuta yale majani yameota na yamestawi vizuri. Sawa. Hata wewe kichwani mwako kuna baadhi ya vitu vitajitokeza tu vyenyewe kama wewe hautasimamia mpango mkakati wa kuwa unapanga vitu vizuri vitokee kwenye maisha yako. Maana yake nini? If you don't do the good, the bad will take place automatically. Kwamba usipojishughulikia na kufanya mambo mazuri kuhusiana na wewe na tabia yako na maisha yako na maendeleo yako, basi kuna mambo mabaya, mambo ya hovyo yatashika wasaa tu yenyewe, yataongoza na utakuwa wa namna hiyo. Kwamba usipojiongoza katika tabia nzuri, basi kuna tabia mbaya zitakuwepo tu automatically, na hizo huwa zina nguvu sana. Fikiria nguvu ya yale majani, bila maji, bila mbolea, bila sijui nini, na yanaota tu, si ndio? Lakini wewe ukitaka kujua ugumu wake, jaribu kupanda maua mazuri. Yapande, unaweza ukayamwagia ukaweka mbolea na yakafa. So leo hii nataka tuongelee kidogo jambo la kujiamini. Unajua kujiamini ndio kila kitu kwenye maisha. Na mimi nimejifunza na kufahamu mpaka leo hii kwamba kumbe kujiamini kunatokana na kujua. Ukiwa hujui kitu, wakati mwingine mtu anakuwa hajiamini kwa sababu hajui. Ila ukiwa unajua kitu, huwa kuna sense of confidence, kuna kujiamini sana kunatokea. Sasa nataka tuangalie tofauti ya watu wawili. Wakati mwingine kujifunza kwa mifano huwa ni kitu bora zaidi. So tuangalie tofauti ya wawili, tofauti ya mtu anayejiamini na mtu asiyejiamini. Sawa sawa. Tofauti ya kwanza kati ya makundi haya mawili ni kwamba watu wanaojiamini mara nyingi huwa wanapenda kuwasherehekea watu wengine. Yani they celebrate other people. Wanawafurahia watu wanapofanikiwa au wanapofanya kitu kizuri. Mara nyingi yani huwa they cheer them up. Like, wow, that's nice bro. Wow, mashallah. Bana, safi sana bwana, umefanya vizuri sana bana, hongera sana. Wanatoa mkono wa heri, vitu kama hivyo. Lakini watu wasiojiamini, sijui ni nini, yani wao hawawezi kumpongeza mtu anapofanya kitu kizuri. Mara nyingi sana utakuta wao wanakuwa judgmental and jealousy. Yani ni watu ambao wanakuwa ni wenye kuhukumu sana, huyu hivi na hivi. Yani hata kama kitu kizuri kitatafutiwa namna mazingira fulani kionekane kwamba sio kitu chochote, sio issue. Huyu hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ndani yake pia wanakuwa na wivu ambao unawasukuma wao kusema mambo hayo mabaya ambayo watayasema. Hawawezi kujikuta tu wanakupongeza na nini, lakini because there's a judgment and jealousy. Ila upande wa pili wa watu ambao ni wenye kujiamini siku zote kwenye maisha, wanakupongeza kwa sababu kufanikiwa kwako wewe hakumshushi mtu mwingine. Sawa sawa. So hilo ni jambo la kwanza. Na tofauti ya pili kati ya watu wanaojiamini na wasiojiamini ni kwamba watu wanaojiamini mara nyingi huwa hawahofii kujifunza chochote na wako tayari kujifunza popote, na hawajichukulii kwamba wao ndio yani tayari wanajua kila kitu. Na mara nyingi sana yani hata kama mtu atasema kitu ambacho kitaenda tofauti, watajaribu kumuelewa. Hiyo ni kuwa tunasema open minded, yani kwamba unajaribu kuelewa situation kutegemea na ulivyoikuta na wale watu wanavyosema. Njia rahisi ya kufanya hivyo ni kuvaa viatu vya yule unayezungumza naye au kuvaa viatu vya yule ambaye amekuletea jambo ambalo liko tofauti na mtazamo wako wewe. Ina maana unaweza moja kwa moja ukamuelewa, okay, kwamba huenda hata mimi katika situation kama hii ningeweza kufanya kama huyu mtu au ningeweza kufikiria kama huyu mtu, lakini kwa nini huyu mtu anafikiria hivi? Kumbe ni kwa sababu hiyo. So you understand, yani ni watu ambao wanakuwa wanaelewa, watu wanaojiamini. Watu wasiojiamini hilo swala huwa kwao halipo. Na tofauti ya tatu kati ya makundi haya mawili ni kwamba watu wanaojiamini mara zote huwa wanafikiria vitu chanya zaidi, yani hawapendi kuyaweka matatizo mbele. Sawa sawa. Kwa hiyo jambo likija, hata kama tatizo likitokea, wanajaribu kuliangalia katika mtazamo ambao ni positive. Lakini ndugu zangu, kwa upande wa pili, wao negative, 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 negative. Kwa hata kama umefanya kitu kibaya, yani unaweza kwamba ndio walivyo, wasiishie wewe wakaanza kukuunganisha hadi ukoo wako. Kwanza hata wao, ukoo wao wote, familia yao yote huwa wako hivi na hivi hivi na hivi na hivi. So you see, nakumbuka sisi katika Uislamu kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwamba ni vizuri kuwafikiria watu vizuri. Yani kabla hujawafikiria vibaya au kabla hujaleta dhana zozote mbaya, wafikirie watu vizuri. Yani wawekee excuse watu. Yani wawekee fikra njema, usiwawekee fikra mbaya watu kwanza. Sawa sawa. Na pia dhana ni dhambi. Yani kuwadhania watu tofauti ni dhambi, kwamba kwa nini uanze kuwadhania watu? Kwa hiyo jibu lake hapa ni kwamba unatakiwa kuwa mtu ambaye ni positive thinker, yani think positive kwenye kila situation, think positive. Chochote kitokea, think positive kwanza, yani pia jaribu kuleta positive feedbacks, positive possibilities, kwa sababu huwezi jua nini kimetokea na huwezi jua nini kitatokea baadaye. Lakini ukianza tu na negative tayari, So umeshaona tofauti ya watu hawa wawili. Hawa huku ni watu ambao wanachukulia mambo chanya, hawa huku wanachukulia mambo hasi, kwa vyovyote itakavyokuwa. Na tofauti nyingine kati ya makundi haya mawili ni kwamba watu wanaojiamini mara nyingi ni watu ambao hawahofii kuthubutu, hawahofii kujaribu fursa mbalimbali, hawahofii kujaribu, kujituma, kuangalia kitu fulani, to take risk. Lakini watu wa huku upande wa pili mara nyingi huwa ni watu ambao wanahofia sana mabadiliko, niseme, yani they fear change. Wanahofia kwamba labda mabadiliko yanaweza kuja na kitu fulani kigumu ambacho yani hao hawawezi kuenda katika maisha yao. Yani they don't even wanna go that way, kwa sababu wao tayari ni, kumbuka point iliyopita, wanafikiria sana negative mara nyingi, hawataki kufikiria positive. Kwa hiyo ikija tu kwamba unawaondoa katika comfort zone yao au unawaondoa katika ule uhalisia ambao wao wamezoea kukaa nao, mara nyingi wanaanza kuona kwamba hapa bwana litakuwa bonge la tatizo. Hiyo sisi hatutaki. Sisi tutaishi hivi hivi. Sisi tushazoea. Yani you see? Kwa hiyo tofauti nyingine ni hiyo kwamba hawa huku wako tayari kuthubutu, hawa huku sio watu wenye kuthubutu. Kwa hiyo tunaenda hivi taratibu ili wewe uangalie na uchague kukaa kundi gani, kundi la wanaojiamini au la wasiojiamini. Lakini pia kupitia tabia kama hizi, ina maana tayari utakuwa unaanza kujiona ndani yake kwamba wewe tayari sasa mpaka sasa hivi uko wapi, uko kwenye wanaojiamini au wasiojiamini. Na kuchambulia hizi tabia mbalimbali ili uweze kuendelea kuangalia kwamba sasa mwisho wa siku tutapokuja kufanya conclusion kwamba aha, kumbe kundi hili ndio tabia zao hizi na mimi nimo humu, so nifanyaje ili nitoke. Haya. Na tofauti nyingine ambayo ipo kati yao, wanaojiamini mara nyingi ni watu ambao wako tayari yani ni watu ambao hawakatai kukosolewa na hawaoni tatizo wao kukosea, na wako tayari hata kucheka makosa yao wenyewe. Yani kabisa, yani sisi ilikuwaje mimi nifanye, yani nimebugi. Lakini wa huku upande wa pili hawataki kabisa kitu kama hicho kitokee, na mara zote wanajiona wao wako sahihi na hawafikirii kwamba wao wanaweza kukosea, na hata kukosea hawataki kabisa kosa hilo lionekane kwa watu kwamba wao wamekosea. Sijui kuna kengele gani huwa inalia kwenye vichwa vyao kwamba kukosea ni kitu kibaya sana, lakini hamna kitu chochote kinaweza kikafanikiwa bila kukosea. Ni lazima tupitie makosa then tunaenda kwenye kitu sahihi. Na tofauti nyingine ambayo iko katika makundi haya mawili ni kwamba watu wanaojiamini mara nyingi huwa ni watu wenye kuchukua hatua. Wani ikipitia issue fulani wanazungumza mazungumzo, lakini baadaye wanachukua hatua. Lakini watu wa huku mara nyingi huwa hawachukui hatua. Kwa hiyo jitazame, uko wapi? Na tofauti nyingine tena kati ya watu wanaojiamini na wasiojiamini ni kwamba watu wanaojiamini mara nyingi huwa ni watu wenye kujifunza katika mwendelezo wa maisha yao. Yaani wanajifunza mara nyingi na wako tayari kujifunza. Wakisikia kuna fursa ya kujifunza wanajitokeza, wanaangalia, wakisikia kuna kitabu wanatafuta, wanasoma, kuna kitu gani wanafuatilia, elimu mpya watu wanafundisha na nini. Lakini kwa upande wa pili huwa hawataki, na mara zote wao huwa wanajua kila kitu. Kwa hiyo watajifunza nini kingine? Ukishaonekana wewe unajua, ukijifanya wewe unajua, sina maana tayari unajua kila kitu. Mwisho wa siku wanajikuta wao wanabaki pale pale walipo, na ujuaji wao mara nyingi huwa hauwasaidii sana kitu chochote katika maisha yao. Tofauti mbili za mwisho, watu wenye kujiamini mara nyingi huwa ni watu wenye kukubali majukumu, watu wasiojiamini mara nyingi huwa wanakataa na kukimbia majukumu yao. Sawa sawa. Alafu tofauti nyingine, na hii ni kubwa sana, watu wanaojiamini mara nyingi sana wanakubali makosa yao, na wasiojiamini mara nyingi sana huwa ni watu wenye kuwalaumu wengine. Yaani sio tu kukataa makosa yao, lakini hawaishi kwenye kukataa. Kuna point iliongea kwambia kwamba mara nyingi hawataki kuonesha kama wao wanakosea. Sasa sio tu hivyo. Huwa mara nyingi wanapenda kosa lolote likitokea, kama ikiwa tu kwao imekaa vibaya, basi lazima walihamishie kwa mtu mwingine. Wanalaumu watu wengine kwamba fulani bana hivi. Kwao ni watu wenye kunyoosha vidole mara nyingi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba wewe uko wapi mpaka sasa hivi. Kwa vitu vingi ambavyo nimeshavisema, nimeviongelea hapo, nimechambua kwamba nimetoa tofauti nyingi sana kati ya watu wanaojiamini na wasiojiamini.